Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Wahudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Leo tutaendelea na darasa. Yako mambo mengi ya kuiangalia katika neno la Mungu kwenye darasa letu. Marko sura ile ya 5. Marko sura ya 5 na mstari wa 38 mpaka mstari wa 42. Marko sura ya 5 mstari wa 38 mpaka mstari wa 42. Marko 5 38 mpaka 42. Neno la Mungu linasema, wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwapo yule kijana, akamshika mkono kijana, akamwambia, TALITHA CUMI. Tuseme wote, TALITHA CUMI. Kwa nguvu tena. Tafsiri yake, msichana, nakwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Hilo ndilo neno la Mungu jioni ya leo. Kuna mambo mengi sana nataka kuyaongelea kwa kina sana katika somo hili. Somo letu ni TALITHA CUMI. TALITHA CUMI.
Somo letu leo tutajifunza somo hili TALITHA CUMI kwa kuzingatia vipengele vikuu vinne vifuatavyo. Tutajifunza somo hili TALITHA CUMI kwa kuzingatia vipengele vikuu vinne vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, ufahamu kuhusu asili ya taliti. Taliti. Sasa hiyo taliti unaandika Tallit. Taliti. Ufahamu kuhusu asili ya taliti, si ndio? Mmeandika hivyo vizuri sana. Kipengele cha pili, mambo ya kujifunza katika vazi la taliti. Mambo ya kujifunza katika vazi la taliti. Kipengele cha tatu, nguvu ya kiroho kwa matumizi sahihi ya taliti. Taliti ya Tallit. Na kipengele cha mwisho, TALITHA CUMI. TALITHA CUMI. Tuseme wote TALITHA CUMI. Tena TALITHA CUMI. Haya, naanza utangulizi. Leo tutachukua muda kujifunza kwa kina na mapana na marefu kuhusu vazi maalum la Kiyahudi liitwalo taliti. Leo tutachukua muda kujifunza kwa kina na mapana na marefu kuhusu vazi maalum la Kiyahudi liitwalo taliti. Unaweka koma. Vazi hili huvaliwa na wanaume wa Kiyahudi na baadhi ya Wakristo walio na ufahamu wa kutosha kuhusiana na vazi hilo. Vazi hili huvaliwa na wanaume wa Kiyahudi na baadhi ya Wakristo walio na ufahamu wa kutosha kuhusiana na vazi hilo. Vazi hilo maalum mfano wa mtandio Lilitengenezwa kwa pamba au sufu nyeupe. Vazi hilo maalum mfano wa mtandio lilitengenezwa kwa pamba au sufu nyeupe. Mpaka hapo tuko vizuri? Ni vazi lenye umbo la mstatili na huvaliwa mabegani na kisha kidogo sehemu za kifuani kwa kujitanda. Sijajua nani leo kaja leo na kikoi. Kuna mtu kaja na kikoi leo? Kuna mwanamke ana kikoi leo? Hem, lete editor hicho. Hilo vazi naloliongelea yani umeona hiki kikoi mnaita nyinyi kikoi hiki. Liko kama hiki hivi hivi ninavyoliongelea mimi vazi. Simuona kilivyo hiki? Simuona hivi? Muona hivi dude? Hizi nyuzi nyuzi. Sasa kwenye hilo vazi ninaloongelea kwenye Biblia imefungwa vifundo. Mmenipata eh? Maana nataka nikupe idea. Alafu kunakuwa na mistari inapita kutoka hivi kwenda chini mikubwa, inaweza kuwa minne, mara nyingi ni minne. Inaweza kuwa ya mieusi ama ya dark blue. Na nafikiri mmewahi kuona katika sinema fulani fulani labda wanaume wa Kiyahudi wanavaa hivi. Mmewahi kuona sijui? Anavaa hivi alafu anasoma Biblia. Mmewahi kuona hiyo kitu eh? Kwa hiyo nataka naongelea hili vazi sasa. Mmenipata eh? Nashukuru sana editor kwa msaada wako. Kwa hiyo hiyo ndio inaongelea, inaitwa TALITHA. Tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Asante sana. Kwa hiyo wanaume wa Kiyahudi walikuwa wanavaa vazi hilo. Ni vazi lenye umbo la mstatili na huvaliwa mabegani na kisha kidogo sehemu za kifuani kwa kujitanda. Kwa kawaida ni vazi jeupe lenye mistari ya blue blue na nyeusi ama dark blue au nyeusi. Hizo rangi zina maana, nikipata muda nitaelezea. Inayotoka upande mmoja wa chini na juu kutoka mwanzo mpaka mwisho kama nilivyoeleza. Vazi hili ni moja ya nyenzo muhimu sana ya kiroho. Vazi hili ni moja ya nyenzo muhimu sana ya kiroho iliyotumiwa tangu zamani na Wayahudi na baadhi ya manabii na hata Yesu Kristo mwenyewe. Vazi hili linaaminika kuwa na nguvu za kiroho na huvaliwa kwa ajili ya kufanyia maombi pamoja na kupata ulinzi wa Mungu. Nitarudia maelezo hayo ili tusimwache mtu yoyote nyuma. Vazi hili ni moja ya nyenzo muhimu sana ya kiroho iliyotumiwa tangu zamani na Wayahudi na baadhi ya manabii na hata Yesu Kristo mwenyewe. Vazi hili linaaminika kuwa na nguvu za kiroho na huvaliwa kwa ajili ya kufanya maombi pamoja na kupata ulinzi wa Mungu. Linavaliwa kwa ajili ya kufanya maombi, lakini pia linavaliwa kwa ajili ya kupata ulinzi wa Mungu. Asili ya vazi hili ni kutokana na maagizo ya Mungu katika kitabu cha Torati, kitabu cha Hesabu 15 mstari wa 37 hadi mstari wa 40. Huwa unajua vazi hili linatokana na maagizo ya Mungu mwenyewe. Tutasoma maandiko hayo katika Hesabu 15 37 mstari hadi 40. Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao katika vizazi vyao. Vishada ndio kile kitu nilichokuonyesha kwenye huo mtandio, vile vifundo ndio vinaitwa vishada. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi za rangi ya samawi, nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya. Tena kwamba msiende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe na macho yenu wenyewe ambayo mlikuwa mkiandama kwa uasherati hapo kwanza, ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote na kuwa watakatifu kwa Mungu wenu. Umeona hayo maandiko yanaelezea huo mtandio. Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi wenye asili ya Ashkenazi wanaliita vazi hilo Talis, T-A-L-L-I-S, Talis. Wayahudi hawa wenye asili ya Ashkenazi. Ashkenazi ni A S H K E N A Z, Ashkenazi. Wanaliita vazi hilo tarisi. Ni vazi ambalo linachochea moyo wa utii na maombi na linalotaka uwe na uhusiano wako wa kibinafsi na Mungu. Unaanza kuona utofauti au umuhimu wa hilo vazi. Kwanza, linachochea moyo wa utii na maombi na linalotaka uwe na uhusiano wa kibinafsi na Mungu.
Kama watu watajifunza na kufahamu umuhimu wa vazi hili na wakalitumia vema, wanaweza kuchochea uhusiano wao na Mungu kwa njia ya maombi na utii kwa Mungu. Hivyo kuzaliwa watu wenye nguvu za kiroho za kupita kawaida. Wanazaliwa watu wenye nguvu za kiroho za kupita kawaida ambao watajua maana ya hiyo taris. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunatamani ujue maana ya hiyo taris. Inachochea moyo wa maombi, ambalo safari hii limekuwa tatizo kubwa sana. Kuna makanisa sasa hivi maombi ni kama shuleni. Kuna kanisa tumeenda juzi, sitaki jana, sitaki kulisema. Yaani sijui ni kanisa au jela. Washirika kama haujaja kwenye maombi unafukuzwa. Na washirika ukienda kwenye maombi kuna daftari unaandika, mimi Emmanuel Sanga leo tarehe 16 saa 10:15 nimekuja kwenye maombi yaliyoitishwa na kanisa. Unaandika kwenye daftari na una sign. Ukimaliza kuomba unarudi kwenye daftari, mimi Emmanuel Sanga nimemaliza maombi yaliyoitishwa na kanisa na nimeomba kwa masaa 2, na una sign. Vipi? Ukiona kiroho kimefikia pale, kutoka kwenye kuwafundisha watu wamhofu Mungu, wamjue Mungu, wafanye kwa kumpenda Mungu, imekuwa sheria. Kanisani tukianza kuwawekea watu sheria ambayo tangu zamani ilishindwa, tunawafanya kanisani watu wawe waasi. Sijui umenielewa? Kama hatuwezi kukufundisha umuhimu wa kuomba, tunaamua kukuwekea sheria na kukufatafata, tunatengeneza watu waasi. Darasa letu ni TALITHA CUMI na tuna vipengele vingapi? Nisomee. Naam. 2, 3, nini? 4. Vizuri sana. Tuanze ufahamu kuhusu asili ya taliti. Taliti ni vazi au mtandio maalum unaotumika wakati wa kuomba. Taliti ni vazi au mtandio maalum unaotumika wakati wa kuomba. Ni moja ya alama muhimu sana ya kiroho na nyenzo ya kiroho ambayo Wakristo wengi hawafahamu umuhimu wake.
Watumishi wengi wa Mungu hawajawahi kupewa ufahamu wa kutosha kuhusu vazi hilo. Lakini kujifunza juu ya vazi hilo na umuhimu wake na matumizi sahihi ya vazi hilo na kisha kuyatendea kazi kunaweza kutuletea uamsho mkubwa sana katika maisha ya maombi kwa Wakristo bila ya kutumia nguvu. Kuwa na ufahamu kuhusu umuhimu wa vazi hili, sidhani kama inawahusu Wayahudi peke yao. La hasha. Kwani ni fundisho la kibiblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Ndio maana mnamuona hata Yesu Kristo alikuwa anajitanda hiyo mtandio. Hivyo ufahamu huu tutakaoupata wa kutosha kuhusu taliti utatupeleka katika kiwango kingine kizuri cha kujenga uhusiano wetu na Mungu na kuleta matokeo yanayokusudiwa katika maisha yetu sisi wenyewe na watu wengine. Amen. Vizuri sana. Nataka nikaze kamba. Taliti ni vazi au mtandio maalum, vazi la ibada linalotumiwa na Wayahudi kama nilivyosema na baadhi ya Wakristo kwa kusudi la kuiungamanisha ama kujiungamanisha na Mungu. Hususan wakati wa maombi ya alfajiri. Taliti pia huvaliwa wakati wowote mtu anapokuwa anahitaji kumwomba Mungu, hususan anapokuwa mbali na sinagogi au hekalu. Jamani, haleluya. Nguo hii mara nyingi hutengenezwa kwa kitani nyeupe na huwa na umbo la mstatili na huvaliwa kama mtandio mabegani, lakini pia huwekwa kichwani wakati wa maombi. Nguo hii nyeupe huwa na misirizi niliyokuambia pale mwanzo, ni misirizi ya rangi ya dark blue ama blue ama nyeusi. Katika upande wa chini na juu, inayotoka mwanzo wa nguo mpaka mwisho wa nguo. Aidha, vazi hili maalum huwa na nyuzi nyuzi nilizokuonyesha zinazofungwa mbili mbili zinazoning'inia katika pindo la vazi hilo. Nyuzi hizo Zinazoning'inia mwishoni mwa ncha za vazi hilo zinaitwa tiz tiz. Zile nyuzi zinaning'inia ning'inia hivi. Na wengi mnasemaga yule mwanamke anaitwa Veronica aliyekuwa anatokwa na damu, alipoenda kugusa, mnasemaga pindo. Hakugusa pindo, aligusa hizi nyuzi. Biblia yenu ya Kiswahili inasema pindo, lakini hizi nyuzi zilizokuwa zinaning'inia zenye fundo, na nitawaambia zina maana gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tiz tiz kwa Kiyahudi zinaitwa hivyo tiz tiz. Unaandika T Z I T Z I, tiz tiz. Jina hilo TALITHA au Taliti kwa asili linatokana na neno la Kiaramu Talit, ikiwa na maana ya kufunika, to cover, kujifunika au kujitanda. Na kwa asili linatokana na agizo la Mungu katika maandiko kama tulivyosoma. Na tumesoma ile Hesabu 15 47 37 mpaka 40. Vazi hili kwa mujibu wa masimulizi ya Kiyahudi limewekwa ahadi za Mungu ndani yake pamoja na amri 10 za Mungu zimewekwa kwenye hilo vazi. Limewekwa ahadi za Mungu ndani yake pamoja na amri 10 za Mungu. Na maandiko hayo ya ahadi za Mungu na amri 10 za Mungu yamewekwa kwa ufundi sana katika vazi hilo. Katika vazi hilo moja, na kufikisha ahadi za Mungu zilizowekwa kwenye hilo vazi 613. Yaani yako kamtandio wako kana ahadi za Mungu zilizowekwa kiufundi sana zilizoko katika maandiko 613 na kana amri 10 za Mungu. Awali katika maelekezo ya Mungu nyuzi nyuzi zilitakiwa kuwa 4 tu. Yaani zinakuwa 4 tu, upande wa pili 2, upande wa pili 2, 4. Mwanzoni kwa maelekezo ya Mungu ndio inaitwa vishada. Lakini Biblia inatufundisha, na unajua taliti ni nyuzi moja. Kumbukumbu la Torati kwa mfano, nataka nisome kwa sababu nimekwambia ni 4, huku 2 mwisho na huku 2. Yaani ikimaanisha pembe na pembe ndio unapata hiyo taliti. Kwa hiyo hiyo taliti ni nyuzi moja ya pembe ya huku na ya huku na ya huku na ya huku, zinakuwa ngapi? 4. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 12 ndio inaelekeza hiyo nimekueleza. Kumbukumbu 22:12.
Usifanye vishada. Biblia inasema ujifanyizie vishada katika pembe nne za vazi yako na kujifunika. Umeona hilo andiko? Ujifanyizie vishada katika pembe nne za vazi yako ya kujifunika. Umeona vishada vingapi? Vinne katika pembe nne. Lakini mwanzo vilikuwa vinne kwa maagizo ya Mungu. Hata hivyo baadaye marabi ni walimu wa neno la Mungu, walizifanya nyuzi nyuzi hizo kuwa nyingi kwa ajili ya kuwakilisha ahadi za Mungu na maagizo yote ya Mungu. Tunayo maagizo ya Mungu yaliyogawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, maagizo usifanye. Usifanye. Maagizo yanayotukataza. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni maagizo yanayotuambia tufanye. Yale tunayopaswa kufanya. Kuna yale tusiyopaswa kufanya na kuna yale tunayopaswa kufanya. Yote ni maagizo. Kwa msingi huo, hizo nyuzi nyuzi marabi walizoziongeza ilikuwa ni kujikumbusha amri zote na maagizo yote ya Mungu. Na ndio unaelewa mtu alikuwa akivaa talit akaenda kwenye maombi. Kuna somo kubwa sana. Talit ina ahadi zote za Mungu. Kwa hiyo anapokwenda kumuomba Mungu na hiyo mtandio, anamkumbusha Mungu ahadi zake zote kuhusu watu. Na hapo kuna darasa zuri. Unapokwenda kumuomba Mungu, lazima uwe unajua ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Itafanya wepesi wa maombi yako kupata majawabu, kwa sababu yatakuwa yanajengwa kwenye ahadi za Mungu ambazo ni neno lake, badala ya kufanya maombi nje ya ahadi za Mungu, na kwa msingi huo ukashindwa kupata majawabu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo tunapokwenda kumuomba Mungu, kama hatuna neno kwenye maombi hayo ambalo ni ahadi ya mahitaji hayo, ni vigumu kupata majawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio mkazo wa kwanza. Lazima kumwomba Mungu ukizingatia ahadi zake kwenye neno lake. Na ikiwezekana unaweza kufungua Biblia yako ukasoma ahadi za Mungu mbele zake. Kuvaa vazi hili hakukuwa kwa ajili ya mapambo, bali Kulikuwa kunaashiria kuwa mtu huyo hana utani na maswala yote kuhusu Mungu. Ndio maana unaona Yesu Kristo alivaa huo mtandio. Haukuwa kwa mapambo, haukuwa ni mapambo, ulikuwa unaleta ujumbe. Yesu Kristo hana utani juu ya maswala yote ya kimungu. Alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo Wayahudi wanapovaa huo mtandio hawana utani juu ya mambo ya Mungu, wanamaanisha. Kwa hiyo mtu aliye serious ndio aliyokuwa anaweza kuvaa hiyo, na anatuma ujumbe kwa Waisraeli na watu wengine, hana utani juu ya mambo ya Mungu. Jamani, haleluya! Na ni jambo la muhimu, hatupaswi kuweka utani juu ya mambo ya Mungu. Uhusiano wetu na Mungu sio jambo la kutania. Sio jambo la kutania. Na hili vazi lilikuwa linamkumbusha mtu aliyelivaa kujitoa kwa Mungu. Kwa hiyo uhusiano na Mungu sio jambo la kutania. Lakini jambo jingine, ujitoe kwa ajili ya Mungu. Lakini jambo la tatu, anawajibika mtu huyo aliyevaa hilo vazi kushika sheria yote ya neno la Mungu, kushika sheria yote ya Musa. Hata sisi tunawajibika kushika maagizo yote ya Mungu, yote. Yale tuliyokatazwa tunayazingatia, yale tuliyoamriwa kufanya tunayazingatia yote. Mafarisayo walivaa sana vazi hilo, lakini walikuwa na nia ya kujionyesha, sio ile nia iliyokusudiwa. Walikuwa wanataka kujionyesha kuwa wao hawana masiala na mambo ya Mungu, alafu wamejitoa kwa ajili ya mambo ya Mungu, alafu wanashika sheria zote za Musa. Lakini ilikuwa ni nia ya kujionyesha tu. Ndugu zangu, Ukristo una faida pale tunapoufanya kwa kumaanisha mbele za Mungu. Una faida. Lakini kama tutafanya Ukristo ni mahali fulani pa kufanya usanii, tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Kwa sababu Ukristo haujawahi kumlipa mtu msanii. Ukristo unawalipa genuine Christians. Umeamua kuwa Mkristo, umeamua kuokoka, okoka kweli. Ukifanya usanii kwenye Ukristo we haupo. Kwenye baraka za Kikristo we haupo. Alafu hakuna unayemdanganya, unajidanganya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatutaka kuzingatia sheria za neno lake.
Tujitoe kwa kusimama na mahusiano yetu na Mungu. Na mimi kila siku nawaambieni, ukianza kuangalia eti Ukristo wa mtu, wewe ndio utengeneze Ukristo wako, utapotea. Wewe unapaswa kutengeneza Ukristo wako sawa sawa na neno la Mungu linavyoagiza, sio vile watu wanaishi ama wanavyoonekana. Wao sio kipimo chako cha kujipima. Kama mtu sikaokoka kafanya hivi, neno linasemaje kuhusu mambo hayo? Neno la Mungu linasemaje? Lazima Ukristo wako uendeshe kulingana na maelekezo ya neno la Mungu, sio ya maisha ya watu wengine wanavyoishi. Kwa sababu wao watu wengine, kwanza unajuaje ni watu? Na nyinyi watu wa bara huku mnaamini kila mtu ni mtu. Nenda Zanzibar utapata hiyo elimu. Kwa sababu nafikiri kila mtu unayemuona wewe huku ni kuna watu wengine sio watu. Sijui kama hiyo shule unaipata. Sio mtu kabisa, ila anaongea na wewe kila kitu, amevaa nguo na kila kitu, na unamuona kila siku, lakini sio mtu. Akimaliza kusudi lake hata hujui ameenda wapi. Unajua kuona mambo kama hayo. Unajua saa nyingine ni muhimu watu watembee. Tembeeni muone hii dunia. Dunia ina mambo hii. Ndio maana Mungu ametupa mwongozo, lazima maisha yetu yaendane na neno la Mungu, sio na watu wengine, sio na nani anaonekanaje. Neno la Mungu linakutaka wewe ufanye nini, wewe ndio unachofanya. Tumeelewana mpaka hapo? Maana wako watu, umeona Mafarisayo walikuwa wanavaa hilo vazi, lakini sio kwa nia iliyokusudiwa. Labda tusome maandiko. Mathayo 23 mstari wa 25 hadi mstari wa 28. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali mmejaa nini? Unafiki na maasi. Unaona maneno haya ya Mungu. Kwa hiyo Mafarisayo wanavaa ule mtandio. Umeona maneno hayo sasa? Watu wanajua hawa hawana mchezo juu ya mambo ya Mungu. Watu wanajua hawa wamejitoa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Watu wanajua hawa wamezingatia sheria zote za neno la Mungu, lakini ni wanafiki. Mungu huwa hababaishwi na nini umekifanya kwa ajili yake na kina uzuri gani. Mungu huwa anaangalia kwa nini umefanya ulichofanya. Umeona maneno haya?
Mungu alimwambia Samueli katika Samueli wa kwanza 16:7, lakini Bwana akamwambia Samueli, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya wapi? Ya nje, bali Bwana utazama nini? Moyo. Umeona Mungu macho yake? Mungu anaangalia nia ya hicho ulichofanya. Hababaishwi na uzuri wa hilo ulilofanya. Anaangalia nia ya hilo ulilofanya, nia yake nini? Alafu anakuja jambo la pili, anaangalia njia uliotumia kufanya hilo jambo. Kama ni mbaya, jambo lenyewe nalo baya. Umeelewa eh? Umeona Mungu alivyo smart? Mungu huangalia nia. Nia ya mtu huyo ni nini? Mafarisayo walikuwa na nia mbaya. Mafarisayo walikuwa wanatumia njia mbaya. Na ndio maana Yesu hakuwaacha salama, aliwapa vipande vyao. Sema, ewe Farisayo kipofu, we uoshi kikombe ndani kikawa safi na kisha nje yake. Yesu Kristo anatufundisha maisha ya Kikristo hayako nje, yako ndani, yako kwenye nia zetu kabla ya yale tunayoyafanya. Ndani yetu, nia zetu. Nia nzuri. Kama nia nzuri, Mungu anasema hapo tiki. Anaenda jambo la pili, njia iliyotumika kufanya hilo jambo ni njia ninayoikubali. Kama njia ni mbovu, nia nzuri, njia mbovu, jambo limetokea zuri, jambo lote kwa Mungu ni baya. Umeona shughuli hiyo? Mungu atataka nia, njia na uzuri wa jambo, ndio utapata tiki. Tusihangaike kuwaonyesha watu nje eti sisi ni Wakristo wakati ndani ni wanafiki. Ukristo wenye nguvu ni wa ndani yako, sio wa nani anakuona unaenda kanisani ama sio unafanya nini. Kama ndani yako hakuko sawa sawa na vile Mungu anataka, nataka nikuhakikishie, kwenye Ukristo unapoteza muda wako. Umenipata sijui hapo? Kwenye Ukristo unafanya nini? Unapoteza muda wako. Wewe msindikizaji, hujaokolewa. Kwa sababu Mungu anaangalia ndani. Kwenye uko ndani ni wapi? Nia, njia inayotumika. Na hata kuna watu wanawafundisha washirika kumtoa Isaka wako. Kuna mafundisho kama hayo ya kutaka hela. Wanawafundisha washirika kumtoa Isaka wako. Kwa hiyo unatoa hela zako zote kanisani, unamtoa Isaka wako, unatoa hela zote. Na fundisho kabisa. Wangapi mmesikia hilo fundisho? Mtoe Isaka. Wanamaanisha unatoa hela zote. Kama ni mshahara unautoa wote, ndio Isaka wako. Msingi wa hilo andiko sio huo. Kwa hiyo wanapotosha. Ni kweli anataka kujenga kanisa, Anatumia maandiko kupotosha apate hela ajenge kanisa, sawa, lakini kwa Mungu hiyo ni haramu. Sijui kama mmenielewa hapo. Kwa nini utumie andiko ambalo halimaanishi hicho unachoongea wewe na unajua kabisa, ila wewe unalipindisha kufanya Isaka awe mshahara mzima? Kwa nini? Na lingine linafundishwa kutoa kama Zakayo, nusu za mali. Wapo wanataka nusu mshahara wa mtu, wanasema unatoa sadaka ya Zakayo, unatoa nusu ya mali, sadaka ya Zakayo. Sadaka ya Zakayo haikuwa kumpa Mungu, ilikuwa kurudisha kwa wale aliowadhulumu na kuwatapeli. Kwa nini unaihusisha na Mungu? Nataka kujenga kanisa, sawa, watu wataleta, lakini hilo kanisa, hiyo sadaka na we mwenyewe wote haramu. Umeona mambo ya Mungu hivyo kama gumu? Wote haramu. Kwani ukiwaambia watu watoe hela wajenge, hawatoi? Kwani hapa tulivyowaomba sadaka tujenge kanisa, tulitumia maandiko kuwapotosha? Toa, mtoe Isaka. Mwe kunisikia mimi hata siku moja nakwambia habari kama hiyo? Mimi hapa nakwambia lete 10,000 10,000 hapa tujenge. Hatujengi. Nauliza, hatujengi? Hii si sawa. Nia, njia, hivi ndio vinapimwa na Mungu. Umefanya jambo, nia yako nini? Umefanya hilo jambo, hiyo njia uliyoitumia ni safi kiasi gani? Safi kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ukristo unamtaka kila mtu awe mwangalifu na nia yake, kwa sababu hakuna mtu unayemdanganya hapa. Kuna siku isiyokuwa na jina, wewe na mimi tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu aliyekasirika. Maana wanadamu wamemzoea Mungu mwenye upendo. Mhubiri wa zamani aliyehubiri Marekani yote ikawa ya Kikristo anaitwa Jonathan Edwards. Alihubiri ujumbe unasema, Marekani mbele ya mikono ya Mungu mwenye hasira kali. Ndio Marekani yote ikatubu, mpaka leo wana siku ya maombi, wanatoa na sadaka. Kuna siku tutasimama mbele za Mungu mwenye hasira kali, hata kuwa anacheka na mtu yoyote. Tasema mimi nilikuwa nahubiri machimbo, natoa pepo kwa jina lako. Mungu atasema ondoka hapa, mimi sikukujua. Itakuwa siku nzito sana, nzito kabisa. Mimi niliombea watu wakapona, mimi nilichangisha washirika wakajenga kanisa kubwa. Mungu atasema kanisa haramu na wewe haramu, na mbinu uliotumia ni haramu, potea hapa. Siku hiyo itakuwa na raha kwa wale watakaokuwa sawa, itakuwa nzito kwa watu wote ambao watakuwa hawakuwa sawa. Tunaweza kufanya maamuzi leo kuangalia kwa karibu Ukristo wetu, sio kwa faida ya kanisa wala mchungaji, ni kwa faida ya roho yako. Umeokoka kweli? Ukiwa sirini unawaza nini?
Ukiwa peke yako unaongea nini? Unatenda nini? Na huko ndiko kunaonyesha wewe ni Mkristo ama wewe bado mpagani. Na kila mtu anajua akiwa mwenyewe. Uongo? Kweli. Na huko ndiko Ukristo unatakiwa uonekane kwanza kabla ya kanisani. Ukiwa mwenyewe. Sijui kama tumenipata mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona maneno ya Yesu Kristo? Unaona vazi hili tunalolisoma ni agizo la utii kwa Mungu, na hivyo alipaswi kuvaliwa kinafiki. Alipaswi kuvaliwa kinafiki. Maisha ya Ukristo hayapaswi watu kuyaishi kinafiki. Hakuna unayemdanganya. Na kwa kusudi la kujionyesha au kukubalika, vazi hilo linakataza na Ukristo unakataza. Ni vazi ambalo ukilivaa kama unamuomba Mungu, unamuomba Mungu kweli kweli. Na kama unazishika amri zake, unazitii, unazitii hasa. Kwa hiyo halipaswi kuvaliwa ili mradi tu, bali linapaswa kuvaliwa na watu waliomaanisha kweli kweli. Watu waliomaanisha kweli kweli, kutoka moyoni. Na wale waliomaanisha wakilivaa, uweza na nguvu za Mungu huambatana nao. Yaani iko kama kwenye Ukristo. Kwenye Ukristo, ukiamua kuwa Mkristo, ukawa Mkristo kweli, unamuhofu Mungu, hutaki kumkosea Mungu, hutaki kufanya mambo ambayo Mungu amekataza, nguvu za Mungu zitakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini kama wewe ndani yako hauna Ukristo, hauna hofu ya Mungu, hauna hofu ya maagizo yake, ila nje Bwana asifiwe nyingi, maisha yako hayawezi kuwa na nguvu za Mungu. Ashukuriwe Mungu anayeiangalia mioyo ya watu, sio kile watu wanachosema, nia za watu. Na kusihi mshirika wa NCC, unawajibika kumhofu Mungu na kushughulika na Ukristo kweli kweli. Ujanja ujanja hautakusaidia.
Maradhi, malizieni. Mficha maradhi. Iko siku huo Ukristo wako wa gizani utaumbuka. Utataka kujificha, hautaweza kujificha, tutakuona. Utaitaka heshima ambayo unatamani kuwa nayo siku zote, watu wakuone nayo, hatutakuona nayo, wala hatutakupa hiyo heshima. Ufai, mnafiki. Itakuwa siku ngumu. Ngumu. Mungu kanyoka hivi, anakutaka na wewe unyooke hivi. Ndiyo iwe ndiyo, sio iwe full stop. Lakini ukijichanganya na watu wanapotoka sana kwenye maujenzi ya makanisa na kuomba sadaka, hata Katoliki kwani ilipotokaje mpaka ikaanza maombi ya wafu? Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kanisa la Mtakatifu Petro kule Rumi, ambalo ndio kanisa tajiri dunia nzima, lina dhahabu tupu, anaitwa Anton Tezel, alianza kutengeneza kadi na kutoa mawazo, kama umefiwa kuna maombi yatafanyika, wafu watahama, ila toa kiasi fulani cha pesa tumalizie kanisa. Kwa hiyo mnapojengesha kanisa mnatakiwa kuwa waangalifu sana na maneno mnayoongea. Mungu yuko tu pale. Ni kweli unataka kujenga kanisa, ila unaongea maneno gani? Ni afadhali usijenge kanisa kuliko ujenge kwa nia mbovu na njia mbovu. Mmenipata sijui? Bora msijenge, mbaki hivyo hivyo, ila mko sawa, kwa sababu cha muhimu ni mioyo yenu, sio jengo. Haleluya! Ukristo wako ukoje? Ukoje? Watu wakiwa mikononi mwako na we ndio una mamlaka nao, unawawazia nini? Unawatendeaje? Unawaambia nini? Umeona shughuli hiyo? Umeona shughuli hiyo? Mimi ni mwangalizi, sawa. Watu watakuwa chini yako, watakuja kwako, unawaangaliaje? Unawatendeaje? Na huo uangalizi wako, si ndio mamlaka hiyo? Unawatendeaje? Nia yako ya kutenda hayo ni nini? We ni bosi, watu walio chini yako unawaangaliaje? Unawatendeaje? Mungu yuko pale anaangalia. We ni mzazi, ni baba nyumbani, una watoto nyumbani, unawatendeaje? Mungu yuko pale anaangalia. Hamjawahi kusoma maandiko? Ulivyomtendea mdogo huyu ulinitendea mimi. Sijui kama mmewahi kusoma maandiko haya. Vile ulivyomtendea mgeni huyu ulinitendea mimi. Mnawatendeaje watu wakiwa mikononi mwenu?
Unawatendeaje watu wakiwa wamekukosea? Wakiwa wamekukosea na wako mikononi mwako, wewe ndio una mamlaka. Unawatendeaje watu? Unatukana, unadhalilisha, unafanya nini? Kila siku kile unachokipanda Mungu hadhihakiwi. Si mnasoma maandiko hayo? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ndio maana mimi wakati mwingi napohudumia watu najali sana ninavyohudumia watu, sana kabisa. Kwa nini? Najua Mungu ananiona, yupo, ananiona, yupo. Mtu anasema Bwana, mimi mtumishi wa Bwana na mapambano mwanzo mwisho, nimekopa nauli kuja hapa kuombewa. Mungu ananiangalia. Ah, wewe Gili, si una hela hapo? Umeona huyu kaja hapa anataka maombi na amekopa nauli, mpe hela hiyo. Mara nyingi tu natoa nauli, naye anashangaa, ah, mchungaji, una haja kunipa nauli? Nilikuwa nimeongea na jamaa yangu angenitumia. Nasema hamna kitu kama hiyo, usije kuwa umekuja hapa kuniharibia. Chukua nauli, nenda. Umepona, chukua nauli, nenda. Hiyo ni mara elfu. Sio kwa sababu na hela nyingi, no. Mtu mwenye shida akiwa mbele yako unamtendeaje? Unamtendeaje? Unamdhalilisha? Unamnyanyasa? Unamkera? Unamkarahisha? Kumbe yule ni Yesu yuko pale. Unaona? Kuna mtu sijui anaelewa. Waogope watu wanaokuja upande wako, waogope, waogope kabisa. Chukua tahadhari unavyowahudumia, usiwe tu ovyo ovyo. Utaona itakaposoma siku ya mwisho, utashangaa sana, hautaamini macho yako. Mungu atasema yule uliokuwa unamtukana na kumvunjia heshima, yule nilikuwa mimi, yule nilikuwa mimi. Ah, Mungu ungeniambia ni wewe niwe nakujua, nisingefanya hivyo. Tabia mbovu ni mbovu tu, tabia njema ni njema tu. Kuwatreat watu vizuri sio lazima ujue wao ni kina nani. Lazima tutengeneze tabia kutoka mioyoni mwetu kuwaheshimu watu. Nimesemaje? Hata kwenye simu, mtu ukimpigia simu anaitikia halo, halo, habari nzuri, mimi naitwa Mchungaji Gilbert. Ah! Baba, haleluya, haleluya.
Inakusaidia nini? Kwani ukimfurahia mtu kuna shida gani mpaka umjue? Yaani baba ungesema ni wewe. Hii namba sikuwa nayo. Kwani namba ukiwa nayo ndio lazima uongee ovyo? Mtaongea ovyo mbele ya malaika ambaye amekuja kutaka kukuthibitisha. Ndio wewe siku hiyo utajiachia. Fikiria Ibrahimu, wale malaika waliokuwa wanapita njiani, kama tabia yake ni kuwatendea wageni vibaya, wewe unafikiri ingekuwaje? Umewahi kufikiria? Yesu alikuwepo pale. Biblia inasema akawakimbilia, akawalazimisha waingie nyumbani mwake. Tabia hiyo. Watu wanapendaga kuuliza swali, hivi mtumishi wa Mungu, hizo nguvu zako za Mungu unazipataje? Kujali watu na kupenda watu. Mimi hata ukinikera, sio kazi yangu kukuhukumu. Nitakuhukumu kwa kukupenda na kukujali vile vile. Alafu Mungu atanilipia. Ila mimi siwezi kukuonyesha. Mimi nitafanya nafasi yangu vizuri tu. Shule imeenda hiyo. Nawauliza, shule imeenda? Yaangalie maisha yako na uhusiano wako na watu. Kuna Ukristo kwenye hilo eneo. Bora watu wakuone wewe hauna akili, wanakutukana, wanakudhalilisha na hujibu, ila siku ya hukumu kila alichokisema mtu kitakuwepo. Kila alichokifanya mtu gizani kitawekwa hadharani. Mambo yako hayo na mawazo yako hayo na hiyo tabia yako hiyo, iko siku dunia nzima wataijua na utahukumiwa. Kwa hiyo itakuwa huzuni sana. Watu wengi wataenda jehanamu, wengi wataenda kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti wakitokea kanisani. Kwa nini? Mioyo yao, nia, maisha yao. Kwa mchungaji wanatetemeka, wananyenyekea. Kwa waume zao hawanyenyekei. Mungu yupo. Yupo. Hayo maisha yako hayo, hiyo tabia yako hiyo itakulipa muda so mrefu, itakulipa wewe. Utasikitika, utajifanya kusononeka, kutakuwa hakuna mtu anajali kuhusu unavyojisikia wewe. Ni malipo ya maisha yako na matendo yako. Siku hiyo utatamani nzi wakutue, hawatakutua. Sasa hivi wakikutua unawafukuza, siku hiyo hata nzi hawatakutua. Kama leo unaweza kutengeneza maisha yako hayo, Utengeneze unafiki wa kujifanya we ni mtu mnyenyekevu wakati we ni mnafiki, we ni mtu mbaya, unaweza kuua mtu. Itakugharimu. Tengeneza leo ndani, so nje. Mungu anaona ndani, ndani moyo wako. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Tutaendelea na darasa Ijumaa, sehemu ya pili.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.